Na mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Marsabit wamelemewa na makali ya ukame huku uhaba wa maji ukiwahangaisha wakazi hao. Ukosefu wa usalama pia wakati huu mgumu ukizidisha mateso kwa wakazi wa kaunti hiyo. Na kama anavyoarifu Abdikafar Hussein kwamba serikali kuu sasa imejenga mabwawa ya maji ila mabwawa hayo hayana maji.
Katika kijiji cha Namarei kilichoko eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, wakazi wanakabiliwa na hali mbaya ya ukame, kwani kwa misimu minne sasa hawajapokea mvua. Hata hivyo, wanalazimika kutembea kilomita 11 ili kupata maji ya matumizi na pia kwa mifugo wao.
Unakuta mama pengine anatoka hapo asubuhi kama saa 10 asubuhi, anarudi masaa 7 masaa 8 ya jioni kwa sababu ya kukosa maji.
Ile pekee hii jamii sasa wanategemea ni hiyo borehole, na hiyo borehole pia yield yake au ile maji inatoa sio maji ya kutosha kila moja yale population nimetaja.
Katika eneo la Urmurub pia hali sawia inashuhudiwa, huku wakazi wakikabiliwa na ukame. Wamepoteza mamia ya mifugo kutokana na hali hiyo. Wakazi wa eneo hili hawana visima vya maji na wanategemea magari ya kusambaza maji.
Mali yote imeisha, mbuzi imeisha, ngamia imeisha, hata punda. Lakini kwa baada ya Mwenyezi Mungu tuko na afya.
Hapa mvua ilikataa kunyesha miaka 4, na ile mvua inapatikana hapa inakuwa kidogo, na hiyo kidogo ndani tena kuna security, yani hakuna security, vita hapa pande community wanapigana mpaka inakuwa ni shida, hata ile mvua kidogo haitusaidii.
Kwa muda mrefu wakazi wa kaunti ya Marsabit wamekabiliwa na vita vya kijamii ambazo mara nyingi hutokana na mzozo wa maji na lishe kwa mifugo. Hata hivyo, serikali kuu kupitia halmashauri ya Ewaso Nyiro Kaskazini imejenga mabwawa ya maji katika eneo la Kargi na Namarei unayolenga kutatua uhaba wa maji katika kaunti hiyo. Mabwawa hayo ambayo yanajulikana kama bwawa la Amani yanatarajiwa kumaliza mzozo wa kijamii inayotokana na uhaba wa maji sehemu hiyo.
Upon the dam realizing its full capacity, the communities now living in there will have shortage level of conflicts. In terms of interactions will be reduced, and thereby avoiding unnecessary tribal conflict that will have arisen because of competition of water sources.
So our objective is to have a mega dam in every constituency. But for now, because of limitation of resources, our target is to have one mega dam in every county. Then when we cover all the counties in the ASAL areas, then we go to another round and try to cover all the constituencies.
Kutokana na ukosefu wa mvua, mabwawa hayo hayajapata maji kwa sasa, na halmashauri ya Ewaso Nyiro Kaskazini inaendelea kusambaza maji kupitia magari kwa waathiriwa wa ukame katika kaunti hiyo.
Hii maji iko enye iko karibu ni 25 kilometers away, iko mbali sana. Ni shida kwa wale wanawake wenye wako wazito na hao walemavu, hawezi wakafikia hiyo maji.
We are also concentrating, or we are thinking how to have boreholes, which will supplement, because some people live far from these water points, from the mega dams. So as an intervention, only that we are limited by resources, at least as close as possible, we need to have boreholes, because we have realized in northern Kenya, underground water is plenty.
Huku ukame ukiendelea kuathiri maeneo mengi ya kaskazini mwa nchi, serikali imeraiwa kuchimba visima zaidi, kwani tofauti na mabwawa, maji hupatikana kwa haraka na wakazi watanufaika haswa wakati huu mgumu wa ukame. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, Kaunti.